Kwa wao ilikuwa kukataa amri ni bora kuliko kufuata. Kwa sisi ndio kufuata ni bora kuliko kukataa. Kwa nini nikasema hivyo? Imepokewa kwamba mara moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alichelewa katika salatu maghrib kwa kusuluhisha baadhi ya kitongoji fulani. Imeadhiniwa salatu maghrib, anatafutwa imamu, Mtume hayupo. Ikabidi wakamtanguliza Abubakar. Tusalishe, Abubakar mwenyewe hayupo. Kumbe na huko alikuwa haraka, anakuja kuwahi uimamu. Alipofika Abubakar tayari ameshatoa takbiratul ihram. Mara nasikia nyuma subhanallah, kutazama Mtume yuko chini ya Abubakar, kisha hirimia, na Mtume naye akahirimia maamuma. Hapo kishindo sasa, anamkataza Abubakar aendelee kusalisha salatul maghrib. Kakengeuka Abubakar, mwambia baki, kakengeuka bakia. Mara tatu akapita Mtume Muhammad akaikamiliza swala. Riwaya zimepokewa bila ya kukata sala. Hapa Mtume alikuwa maamuma, Abubakar ni imamu. Kaianza Abubakar, kaimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomaliza akamwambia, kipi kilichokuzuia kufata amri nilokupa? Abubakar kapewa amri, bado bakia, salisha. Akasema, ma kana libni abi Quhafa an yataqaddama baina yaday rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, haikuwa kwa mtoto wa Quhafa kutangulia mbele ya Mtume Muhammad. Ina maana kapinga amri, lakini ya nani? Ya Mtume Muhammad. Hapa nasema kitu kimoja, siku hizi misikiti mingi akisha maliza imamu, basi utakuta vijana mmoja pale, mmoja kule, mmoja kule, mmoja kule, wala akishatoa salamu imamu mkubwa kule hawafati hizi. Ikawa sema yalikuwa maamuma, vipi atakuwa imamu? Tutizame Mtume alikuwa maamuma kisha akawa imamu bila kukata sala. Kwa hivyo vile kukaa kipengele pengele, kila mmoja na pake, kwa sababu tu imamu ashatoa salamu, sivyo alivyoongoza Mtume Muhammad. Alikuja sahaba, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akishatoa salamu akahirimia peke yake. Mtume alimuuliza vipi, nani atamtolea sadaka yule awe imamu awe maamuma wake wapate jamaa? Akainuka sahaba akasema, ana ya Rasulullah. Alikuwa kisha sali na Mtume, lakini pia akasali na huyu ikawa ni jamaa. Sasa misikiti mingi utakuta inakosa jamaa kwa sababu wamechelewa. Kwa nini? Kuto kusoma. Tusomeni jamani, tukisoma tutapata yote haya. Imamu anaweza kuwa maamuma na maamuma anaweza kuwa imamu. Kuna taratibu zake, mie na wewe hatuzijui, hebu tutafute. La pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam, natoa salamu, nimetizama nitoe salamu dakika 10 tu. Sifa za Mtume Muhammad na mitume zimefatwa na zimetajwa. Qur'ani yote ni visa vya mitume, ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja kukamilisha mitume. Mitume wengi wametokana kutokana na Bani Israil, auladi Yaqub. Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa na watoto wawili, Ishaq na Ismail. Ismail kampata kwa mama Hajar, Ishaq kampata kwa mama Sara. Na tizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomruzuku mama Sara huyu Ishaq wakati keshakuwa mtu mzima. Qur'ani inatuambia vipi? Ukisoma katika sura Dhariyat utakuta namna ilivyokwenda bishara ya ndani ya nyumba ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-mukramin idh dakhalu alayhi faqalu salaman qala salamun qaumun munkarun ilayhim qala ala ta'kuluna fawjasa minhum khifatan qalu la takhaf wabasharuhu bighulamin alim. Ishaq bighulamin alim, Ismail fabasharnahu bighulamin halim. Kuna Halim Ismail, Alim Ishaq. Halim iko katika sura Safat, Alim iko katika sura Dhariyat. Hawa ndio waliotoa mitume. Kwa Nabii Ishaq alayhi salatu wassalam ametoa Yaqub, Yusuf, Ayub, Dhulkifli, Shuaib, Musa, Haruna, Dauda, Suleiman, Ilyas, Yasa, Zakaria, Yahya, Isa, mpaka Isa min dhurriyati Ishaq. Ama kwa Mtume Muhammad zimekuja kabila wakati uko Maka zikahamia pale, kabila tukufu ni Quraishi, likatokea Bani Hashim, likatokea Banu Abdul Muttalib. Ndani ya Bani Abdul Muttalib akatokeza Mtume Muhammad. Ndio maana namalizia, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mathali wa mathalu al-anbiya kamathali rajulin bana daran, katika riwaya bana baitan fa ahsana binaahu illa mawdhi'i labina wa kana an-nasu yadkhuluna wa la yu'ibuna illa laula hadhihi labina. Mtume akasema fa ana labina. Kwa hivyo nyumba ya mitume wa Banu Israil imekamilishwa na Mtume Muhammad. Wassalamu